Mambo ni vipi mtazamaji wa Nashon TV? Mimi taarifa yangu ni moja tu, nikuletea tetesi za usajili ambazo zinaendelea katika klabu za Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa siku ya leo tunaangazia usajili wa Simba ambao wanategemea kufanya ili kuboresha kikosi chao cha mwaka 2024 2025. Kama tunavyojua Simba ataenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika ambapo yeye klabu bingwa alitolewa, alikuwa nafasi ya tatu kwa qualification hiyo, basi ikabidi aende akashiriki kombe la shirikisho, na tunajua bana kombe la shirikisho msimu huu ndo mara ya mwisho kufanyika. Kwa hiyo sasa Simba wenyewe bana, kutokana na hiyo hali wameamua kuboresha kikosi chao, na kwenye kuboresha kikosi chao wameamua kumchukua aliyekuwa beki captain wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo Simba wamelenga kuchukua Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sababu gani? Ana experience na haya mashindano. Kwa hiyo bana Simba wameamua kumchukua huyo jamaa ili aje azibe pengo pale la Henock Inonga Baka. Kama tunavyojua Henock Inonga Baka tayari hatakuwa sehemu ya kikosi cha Simba mwaka 2024 2025 kutokana na kutokuwa na maelewano na viongozi na kutokana na kupata ofa nyingi nje na bara na nje na viunga vya Tanzania. Kwa hiyo Simba wameamua kumchukua Nondo Bakari Mwamnyeto ili wawe na kikosi bora cha msimu ujao, wawe na kikosi kipana licha ya kumchukua Lameck Lawi, lakini sasa na Bakari Nondo Mwamnyeto anataka mchukue ili waje kuboresha kikosi chao kulingana na kwamba Henock Inonga Baka hawatakuwa naye tena msimu huu. Bana, mimi taarifa yangu ni moja tu, kukuletea tetesi za usajili ambazo zinaendelea katika klabu ya Simba na Yanga. Leo nilikuwa na taarifa ya klabu ya Simba ambapo sasa imethibitishwa kabisa kwamba Bakari Mwamnyeto atasaini miaka miwili pale Msimbazi. Kwa hiyo bana, kama bado hujasubscribe, huja like, nikusihi ufanye hivyo ili wa kwanza kupata taarifa mara baada tunavyoziweka kutoka hapa Nashon TV. Mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema.